Promover TV, a home of testimonies.
Jamani, Bwana atusaidie. Nataka nikufungue macho hivi. Leo hii kuna agenda inayotrendi mitandaoni ambayo imekuwa pasua kichwa mpaka kwenye serikali. Agenda yenyewe ni ndoa za jinsia moja, yaani ushoga. Niseme nisiseme? Wale mliosikiliza sana shuhuda za mchungaji Katekela, na kuna wengine walinitafsiri vibaya wakaniona adui pindi nilipogusia kitu kinachoitwa antidote chepa, chepa satanist, yaani chanjo ya corona. Wengi wakasema huyu ni mtu mbaya, anatuchonganisha na serikali ili tufe. Lakini bahati nzuri ninaongea hivi hata watu wa serikalini wanasikia, na siwezi kuficha hili kwa sababu, nasikilizeni ndugu zangu, Katekela mimi ndo nimeokoka. Kilinge nilichotumika mimi tulikuwa Alpha ni Star Black Angel Dark Crafts 2900. Tuliohukumiwa kuuawa ni 250. Katika hao mimi nikachomoka nikaishi. Sasa kati ya 2900 Tanzania tu humu, mimi ndo nimechomoka, na wale 250 wakauawa wengine, miongoni mwa hao ndo mimi nipo. Sasa hao kwenye 2900 toa 250, kuna baki ngapi? Kuna baki 2700 na 650, si ndio? Hao wote wanafanya kazi. Na mimi niliokoka ni zamani kidogo, tangu 2013 ndo niliokoka mimi. Hivi mpaka leo sasa ni miaka 10, wameongezeka wangapi? Sasa sikiliza, hivi vitu vimesimamiwa na serikali ndio, kwa lengo la kunusuru jamii na Watanzania wasife kwa majanga. Lakini naomba mnielewe, hivi vitu vipimo microscope na vipimo vya afya vimebaini ni virus, ila hii virus imetoka kuzimu, na huko kuzimu ilikokuwa hakuweko rais, hakuweko mbunge, hakuweko mwanajeshi, hakuwepo. Walikuwepo mashetani na baba yao Lucifer na maajenti wao binadamu wa mawakala wa shetani. Sasa mimi ni shahidi kwa sababu wakati huo nilikuwa mmoja wa mawakala wa shetani. Na ninapoeleza siri hizi wapendwa, nina maana hii: usalama wa Watanzania na dunia yote haipo kwenye hizi kinga peke yake. Hizi kinga ni juhudi za matabibu kutunusuru kiafya, ila haya majanga yako kiroho. Sasa kama kuna vitu viwili, afya na roho, roho iko juu ya afya, maana roho haifi, inahama maisha, ila mwili afya inakufa. Sasa ili jambo lisipodhibitiwa kiroho, kimwili hata tujikinge aje tunakufa. Sasa nilipoeleza madhara ya chanjo ya corona, watu wengi walijua nimekuja kinyume na serikali. Nisikilize hivi, naomba nitoboe jipu hili. Hii dhara limesababishwa na chanjo ya corona. Antidote chepa ndiyo nguvu ya ushoga wa dunia. Hii antidote chepa ambayo nyie mnajua ni chanjo, waulizeni hata Imetoka wapi? Imetokea Marekani na China. Kwa nini itokee Marekani na China? Wanachama wakuu, viongozi, makamu mkurugenzi na katibu mkuu wa vyama vya kishetani duniani. Wa kwanza yuko Marekani, wa pili yuko China, na wa kwanza mkurugenzi mkuu yuko Vatican. Sasa hii antidote chepa unapochoma hivi, ikiingia ndani ya mwili wako inagawanyika, haikukingi na kirusi. Na ndiyo maana wale wale wanaokuchoma wanakuambia hivi, pamoja na chanjo hii jilinde na taratibu za kidaktari dhidi ya maambukizi ya korona. Yaani umechoma chanjo, ila kaa distance ya mita 1, usimsogelee mwenzako. Kwa nini usisogee wakati una chanjo? Tukichoma chanjo ya surua hatuwekewi sharti lolote. Tukichanjwa chanjo ya homa ya manjano, yellow fever, hatupewi sharti lolote. Kwa nini korona tupewe sharti? Nisikilizeni, mimi sio mjinga, mnaweza mkaniona mjinga. Mimi sio tapeli, sitafuti kiki. Nitafute kiki ya kujichafua mimi? Haitanisaidia. Nisikilizeni niwaambie hiki, na ninajua napoyasema haya kuzimu inachukia, na bora ichukie, ila niseme huu ukweli, kwa kuwa kanisa la Mungu na ndugu zangu binadamu watakuwa salama. Sina mashaka wala siogopi hata kufa, kwa sababu najua nikifa naenda kwa Baba mbinguni, na waliobaki ni makamanda watamshinda shetani. Nisikilizeni, hii hapa chanjo inapoingia ndani ya mwili wa mtu inagawanyika vipande vitatu. Yaani inakuja kama kimiminika, ila ikiingia ndani ya mtu inajigawa, inakuwa kama kitu kinachotembea mithili ya mbegu. Vile vinagawanyika, cha kwanza kina supply, kinakuja mpaka kwenye ubongo. Hiki kinakuwa monitor control, na hii monitor control ndio inayofanya mashoga. Waulizeni washoga, shoga yeyote utakayemkuta atakwambia hivi, mimi mwenyewe sielewi, nimejikuta tu ni nani? Ni shoga. Sielewi, ila nimejikuta tu ni shoga. Kabla haijapamba moto hii chanjo, mashoga walikuwepo, lakini hawakusikika. Na asili ya misingi ya hawa mashoga walikuwa wanachanjwa antidote chepa kabla hii chanjo hii mnayoambiwa ni chanjo, kabla hata korona haijakuwepo, hii chanjo ilikuwepo. Asikudanganye mtu, hivi vitu ni vya kuzimu. Sisi ndo tulikuwa watu wa kuzimu, na mimi mwenyewe nilichomwa. Namshukuru Yesu kwa wokovu wake, nimeokoka. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Na alama hii hapa, mimi nilichomwa hapa. Ukiangalia hapa, tunaona alama hii hapa. Hii hapa inaonekana. Mchungaji, uone alama hapa? Hii hapa, shika na kushika kabisa. Hii ndio inaitwa antidote chepa. Hata ukiwa mbali unaona hii hapa. Sasa hizi tulikuwa tunachomwa, hasa sisi waabudu shetani tulikuwa tunachomwa kwa sababu tulikuwa na vipindi hivi vya maisha. Kuna wakati unakuwa 80% shetani, 20% binadamu. Na kuna asilimia unakuwa 80% binadamu, 80% shetani. Sasa ukiambiwa kutoa kafara ya kuua wakati uko 20% shetani, hauwezi ua. Maana huruma ya kibinadamu inaingia na uoga na hofu inaingia. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaiswitch remote control kwenye hii antidote chepa, inakuvuruga akili, unabadilika.
Unakuwa kama shetani. Ukishaua ndo unarudi kuwa mtu. Na ndio maana wachawi wote, hakunaga mchawi anayeua huku anataka. Wakati anaua lazima aongee maneno hivi, orema kavye, orema tekreka, toka, roka sione, vyoko ikaze kunywekera. Alafu anaongea na dua, Bismillahirrahmanirrahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio akishatoa kafara, akifunguka akagundua ameua, ile nguvu ya kishetani inaanza kumcheka. Anajikuta yeye mwenyewe anaanza kucheka. Akishamaliza kucheka, ubinadamu unaingia, anapata uchungu mzito, analia. Na analia kabisa, hey, mama! Anakumbuka kama huyu ni mama. Ila wakati anaua hakuwa na ufahamu. Kitu gani kimemziba? Hii hapa. Na wale wachawi wadogo wadogo ambao hawako kwenye vyeo kama tulivyokuwa navyo, wao wanapigwa chanjo moja ambayo inaitwa chata. Haujawahi kusikia chata? Wengine chata inakuwa hapa begani, wengine inakuwa hapa, wengine inakuwa hapa, wengine inakuwa hapa, wengine inakuwa hapa, wengine inakuwa hapa. Hakunaga mchawi asiye na chata, na hii chata ni chanjo. Sasa hii antidote chepa, kile kipande kilicho kwenye braille kinachofanya ni kazi hii, kinazuia mtu asifanye jambo lolote analolitaka, ila analazimishwa afanye lile asilolitaka. Na nataka niwaambie, tuombee sana watu wetu, ndugu zetu waliochanjwa chanjo, ambao hawana Yesu. Heri wale waliookoka, kwa sababu Yesu anayang'oa kwa damu ya Yesu, anamsafisha huyu mtu, hahukumiwi na chochote, maana ile damu ya Yesu bado inakomboa. Ila kama hana damu ya Yesu, yanayokuja baadaye ni mazito kuliko ushoga. Haya matukio yote mnayoyaona Brazili, mara wanatengeneza masanamu ya shetani, wanaadhimisha siku ya shetani duniani, wanamtukana Yesu. Sio akili zao, ni antidote chepa. Itafika hatua kule Oman kwenyewe walishaanza, nchi za Uarabuni walishaanza, walishatengeneza siku za maadhimisho ya mazombi duniani. Wanatokea mazombi, wanaenda, na ni hao hao waliochanjwa. Mtakuja kuyaona mengi mazito. Na ndiyo maana nakwambia hivi, ukitaka kujua siri za haya na kuyashinda, mtake Yesu na nguvu zake, liishi neno lake, okoka kikweli. Jamani, amina. Na kushuhudia maneno haya, uwe serikalini, uwe raia, uwe mpagani, uwe mcha Mungu, hii dunia ilikofikia inahitaji kila mtu awe na Mungu. Sisi tunajua yaliyojificha huko, tunajua. Na kuna wengine naomba niwashauri, kuna mitandao imeanza kujileta ya kifedha, fedha za mtandaoni. Hii beti vya kubeti sijui na nini, beti sijui euro sijui nini vya mtandaoni. Kuweni makini, kuweni makini. Kuna vitu vitatu vinavyotengenezwa hapa. Kuna utapeli wa kishetani kabisa, lakini kuna kifungo cha nafsi na kuna kuunganishwa na mtandao wa New World Order. Hii hela tunayotumia leo hii hapa, hizi hela tunazotumia saa hizi, mtakuja kuniambia sitabiri, mimi sio nabii mchungaji, mimi sio nabii, msiniite nabii, ila hii ni mipango. Mimi naelewa yote, nashangaza kuna vingine huwa vinatokea Akili yangu inakumbuka, hiki kitu tulikijadili kilikuwa hivi na hivi na hivi. Hizi hela mnazoziona hizi, unakuja wakati, sio leo, sio kesho, ila hii miaka 10 haitaisha. Hii hela itaanza kuacha kutumika. Kutakuwaga na aina moja ya hela ambayo shilingi 2000 ya Tanzania, hiyo hiyo ndio ya Kenya, hiyo hiyo ndio ya Kongo, hiyo hiyo ndio South Africa, hiyo hiyo ndio ya Marekani, hiyo hiyo ndio ya Ulaya, na thamani yake ni moja, itakuwa juu kuliko hizi zote. Hiyo hela itazidi mpaka dola, hiyo hela itazidi mpaka pound, hiyo hela itazidi mpaka euro, itapanda thamani kubwa, na hiyo hela italazimishwa dunia yote itumiwe, na thamani ya vitu itakuja kupanda sana. Alafu hapo wakati hii matokeo ya antidote chepa, kuna kitu kitakachokuwa kinaendelea, ni vitu hivi. Kutakuwa na microchip pamoja na chepa satanis. Yaani microchip ni alama zinazowekwa hapa zinazobadili taarifa za mtu za kibenki na utambulisho wa utaifa. Lakini hii hapa ni utambulisho wa mtu mbele ya mwenzake kwamba ni raia wa nchi gani, anataka nini, ana maisha yake gani, ana kodi namba ipi. Kuzimu ilipanga haya kwa nini? Kwa sababu hii mi mwenyewe nikiwepo. Ngoja nikwambie na tarehe, ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka sio mbali 2012, tukiwa Western Kilimanjaro, na Lucifer alishuka na yeye ndiye akaeleza agenda hizi, na ilikuwa ni kikao namba AD 111000 AW3. Na hiki kikao kina agenda 19 zenye ibara 11. Na kauli ya mwisho ya Lucifer juu ya hiki kikao ndio akasema hivi: kufumba na kufumbua ulimwengu wote tutautumbukiza hai kuzimu. Huu ulikuwa ni mchakato wa kutumbukiza ulimwengu wote kuzimu. Ndio maana nakuambia mtu wa Mungu, usilegee. Ngoja niwaambie mambo mane ambayo hiyo tarehe tuliyazindua rasmi. Jambo la kwanza ni kikombe cha babu mlichoenda kunywa uponyaji kule Loliondo ya Arusha kwenu. Yule mzee sisi ndo tuliyemuotesha ile ndoto, na siku ya kuota ndoto ilikuwa siku ya Jumatatu. Siku ya Alhamisi ndo tuliuleta ule mmea duniani. Siku ya Jumamosi ndo tuliuruhusu ufanye kazi, na kikombe cha kwanza kilinyweka Jumatatu. Jumapili haikuwa siku ya kuuleta kwa sababu ina miungu ya Sanibei. Hicho ni kitu cha kwanza. Kafara iliyotafutwa kwenye kikombe cha Loliondo ilikuwa ni damu ya walokole, fibrinogen lita 288 kwa Tanzania. Lita moja ni sawa na watu 9 wafe. Na yule mzee, kuna watu wanasema kwamba alikufa ndio maana mmea ukapotea. Hapana, hakufaga wakati ule, hakufaga, ila ule mmea uliletwa kwa kodi namba na kwa target. Target yake ilipoisha, mvuto wake uliisha na mmea ukashuka, ikaletwa kopi na akaambiwa kazi yako imekwisha. Alikujaga kufa tu kwa siku zake, lakini kodi namba ile mpango ilikuwa imeshakamilika. Na ndio maana nilitangaza tangu mwaka juzi, mtu aliyekunywa kikombe cha Loliondo akapona ugonjwa aje nimpe hela, kwa kuwa ile haikuwa dawa. Sisi ndo tuliletaga kuzuru walokole. Target kubwa haikutafuta wapagani, ile tulikuwa tunatafuta warokole. Na ndiyo maana yule mzee, ule mmea tulimpa kwa sababu tatu.
Moja, yule alikuwa mshirika wetu wa kodi namba ya batari 3, yaani mwanachama wa siri wa Freemason. Hawa ndo wanaitwa Dark Craft, yaani mawakala wa giza. Lakini pili, huyu mtu alikuwa mchungaji wa kanisa aliyesomea sheria za kanisa na akaongoza kanisa kwa miaka mingi, akatulia nyumbani. Kwa hiyo ni rahisi walokole kumwamini. Lakini tatu, Arusha wa Tanzania inasifika kutoa watu wenye elimu na uwezo wa akili kucontrol watu kwenye biashara pamoja na ushawishi wa maendeleo. Na ndio maana tukaileta Arusha. Sikiliza nikwambie, kitu cha pili tulichokileta duniani ni hawa manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo tuliwaleta duniani kwa lengo hili, kuzuia walokole wasiombe, bali imani zao ziishie kuwategemea manabii, ili hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye kanisa ipotee, watu wawaabudu manabii, na Yesu akija akute hamna mtu mwenye tumaini la kwenda mbinguni. Na hivi ninavyokuambia, hatutaki kuyataja manabii wa uongo na wanachama ambao tunajuana tuliokuwa nao huko, na nimekuja kushangaa wengine humu ni viongozi wakubwa wanadanganya watu eti ni watumishi wa Mungu. Sio Arusha, Dar es Salaam ndo usiseme, Dodoma wamo, Morogoro wamo, Mwanza kibao, mpaka Kigoma. Hawa manabii ninyi mnaowakimbilia, mnaopeleka hela na udongo wa ardhi, wanawapa chumvi, keki, mafuta, maji, eti upako, wanawadanganya. Wametumwa kuzimu, wametumwa na kuzimu. Msishawishike vile mnasikia wanataja jina la Yesu. Sio Kristo Yesu huyu, ni Yesu wa Alkaba, yuko chini ya bahari, na hiyo bahari ya Hindi ina milango mingi, ziwa Victoria ina milango mingi, Tanganyika yenyewe ni 21. Ni kwa sababu mengine tunaongea huwezi kutuelewa, ni kama vile tunaongea mazito ya rohoni sana. Nyumba unayokaa kuna namna unaweza ukafanya ukajikuta huko kuzimu. Nyumba tu unayoishi, sitaki kusema hapo sasa, kwa sababu ukienda kule nani atakutoa? Nisikilizeni mnielewe. Nabii wa kweli aliyetumwa na Yesu kwa karne ya sasa, sio kwamba hawapo, wapo, wapo wengi kabisa. Manabii wa Mungu wapo, lakini maisha yao yanapimwa, yanaendana na neno hili hapa, hili hapa. Nilikuwa nawaambia kanisani kwangu kule Geita, nikasema hivi, nikawapa homework, wanipime mimi mchungaji wao na wanipeleleze. Mshirika yeyote atakayesinzia akaota anafanya mapenzi na mchungaji Amiel, aje nimpe 500,000. Yaani atakayeota anafanya mapenzi na mimi. Kwa nini? Ninajiamini mbele za Mungu kwamba roho ya uzinzi kwangu haina uwezo wa kunisogelea, maana ninaijua na ninaiogopa na ninaikimbia. Lakini pili, unapoota unafanya mapenzi na fulani, kuna asilimia kuanzia 30 mpaka 70 za vitu viwili. Moja, huyu mtu ana majini swahibu zinaa, ana tabia ya kuyatuma yakamletea wanawake, anazini nao ili apate nguvu. Lakini pili, ana roho ya uzinzi ndani.
Kwa hiyo kimeumana, vimetoka huku vinatafutisha nani? Nataka nikwambie, walokole hatuna mizimu. Walokole hatuna mizimu. Hatuwezi kwenda ndotoni tukazini na watu. Hakuna. Sana wachungaji wa kweli, manabii wa kweli, utamuota amekuja kukuombea. Utamuota anahubiri Injili. Utaota anazungumza neno. Utaota anakimbizwa na watu wabaya. Utaota unakutana na vita, yeye anakuja anakusaidia. Hao maana Mungu anawaweka kwa ajili ya watu, sio kukubaka. Na sasa kama mchungaji mimi tena nitakuja nije nikubake, atakaye kuombea sasa usibakwe ni nani? Bwana atusaidie. Kwenye ulimwengu wa roho manabii, kwani hamwotaki kwamba manabii wanakuja kuwatafuta? Ona hapa hapa Arusha nilishakutana na watu zaidi ya 30 walishaombwa na manabii ndotoni. Na hizo ni dalili zinazotambulishwa unabii usio wa Mungu. Ninayasema haya mimi Katekela, na mniachie peke yangu, kwa sababu hawa nawaelewa. Tumeabudu nao pamoja, tumefanya kazi nao pamoja, na wengine mimi nilikuwa natumwa kuja kuwasaidia huku duniani, wakati mimi kazi yangu ni Brian and Dragon Ulufanika Moria kuzimu. Kwa hiyo siongei jambo la kutunga, naelewa A to Z. Na ndio maana nataka nikwambie, kuna unabii Yesu aliyosema hivi, mtasikia habari Yesu yuko huko au Yesu yuko kule, ninyi msifanyaje? Msiende, bali mahali ulipo mzoga ndipo tai wafanyaje wanapokusanyika. Maana yake ni hivi, hapa hapa Sombetini Yesu atawatuma wanabii wake, watakukuta hapa, atakuokoteza mataputapu nje. Tulia hapa, lile neno unalolifundishwa litaleta muujiza, hata kama lisipokutendea leo, kesho Bwana atamleta mtumishi wake, utapokea muujiza wako. Sema amina basi. Lakini ukitangatanga, oh Dar es Salaam, oh Mwanza, leo wapi? Oh, utaenda kuliwa. Bwana Yesu atusaidie. Najua hizi injili ni ngumu sana, wengi hawawezi kutukubali, lakini bora tuseme, maana tumeamriwa tuseme. Bahati nzuri siku zenyewe chache, alafu mtu kama Katekela anaishi kwa dhamana. Wakiwa anaishi kwa dhamana, bora niseme tu kweli. Amen. Bwana asifiwe. Hizo ndio kitu cha pili, unabii. Lakini kitu cha tatu, mitindo. Mitindo. Leo hii unakuta mpaka kwaya inaimba, inacheza nini? Kamati ya chini, kamati ya chini, kamati ya chini. Wana bendi. Jamani, wagoshi, mwimbaji wa injili anawaka. Anavalia katakei hapa. Unamkuta mtumishi wa Mungu kapiga picha Mtumishi wa Mungu mwinjilisti. Unajua ukifanya hivyo unamaanisha nini? Hizi ni pembe mbili za nyota. Hii ni mamlaka, huu ni uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo una kibali kutoka kuzimu cha kufanya lolote juu ya watu, ikiwa ni pamoja na kutoa kafara. Kwa hiyo ukifanya hivi utadaiwa kafara saa 5:45 usiku. Sasa utawapa ya wapi wakati hujaua? Ndio yale utaota utaamka unaumwa kichwa usiku. Kumbe wamekosa kwako, wanachukua ya kwako. Sasa kuna vitu vingine mnafanya bila kuita. Ukifanya hivi unawakilisha pembe ya shetani Illuminati. Sasa hii maana yake una kibali cha kishetani, una mamlaka ya kishetani, unahitaji company Ya usaidizi kutoka kuzimu ikuboost ushinde. Sasa kama una Roho Mtakatifu unafanya hivi, nani aje akusaidie? Maana Yesu hafanyi hivi. Yesu alisema amani iwe kwenu. Ila sio. Bwana Yesu atusaidie. Mitindo mara ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Ubebwe na kibuku. Upeleke wapi? Hivi hapa vimetoka kuzimu. Sasa wengi wanajua kwamba tunamtumikia nani? Mungu. Kumbe unakuta wanahubiri neno ni la Mungu, vitendo ni vya nani? Wimbo ni wa Mungu, wa uchezaji na staili za kuimba ni za wapi? Matokeo yake, fuatilieni vizuri waimbaji wa zamani walikuwa wakisimama bado hawajaimba, pepo zinaondoka. Lakini leo hii mwimbaji anaimba anatazama macho yote apewe hela. Sio tena Mungu awafungue watu, yeye ndo apewe hela. Hiyo yote tuliileta lengo kuondoa utukufu wa Mungu. Yesu akija akute hakuna mtu hata huyu wa kwenda naye mbinguni. Kwa hiyo ninaelewa sana hata haya mambo ya chanjo, matokeo yake ndo haya. Ina maana haya mashoga ni dalili tu ya kwanza, yaani ni taarifa ya kwanza. Zitakuja na nyingine nyingi mpaka watu watachanganyikiwa. Itafika hatua tutatamani kuhama, maana ukienda Kenya ni hayo hayo, ukienda Uganda ni hayo hayo, ukienda Burundi ni hayo hayo, ukienda Rwanda ni hayo hayo, ukienda Marekani ndo kwao, ukienda China ndo kiboko. Sasa mwisho ndio sasa tutasema, Biblia inasema na Roho anasema njoo, na yule asikia haya anasema naam, na uje Bwana Yesu. Kwa hiyo kanisa, haya yanapotokea pia ni indicator ya kusema tujiandae, kwa kuwa kurudi kwa Yesu ndo kuna karibia hivi. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatukukataa chanjo kwamba tunapingana. Tulikuwa tunaepusha. Tulikuwa tunaepusha. Usishangae, nilikuwa naangalia serikali ya Uganda imepitisha kwamba akigundulika shoga afungwe miaka 10 na kulambwa viboko. Wataweka hiyo sheria, mwisho itawatoroka kwa kuwa wao wenyewe miongoni mwa wanaoambiwa wakapige, hao hao watajikuta ndio mashoga sasa. Sasa atapiga wakati yeye mwenyewe ni wale wale. Kwetu kanisa bado tuna kazi ya kufanya. Tuombe. Tuombe. Popote popote unapoisikia habari ya mashoga, usiikatae kwa kuandamana, ila ikatae kwa maombi. Tena cha kuomba ni Mungu lisaidie kanisa, na kanisa ni watu wenye shauku ya kuwa na Yesu Kristo ndani ya maisha yao, na huo ndio ushindi wetu. Mungu akubariki kwa ushuhuda huo. Sema amen. Bwana asifiwe. Wangapi wana amani?
Promover TV, a home of testimonies.